Akikuuzia chombo chake kile, lazima akuletee na kitabu kidogodogo kinaitwa katalogi. Kitabu kile kinakuelekeza namna ya kutumia chombo kile. Ukifata shuruti zilizomo mle, utakitumia kwa muda mrefu, tena kwa salama. Lakini usipofata mafundisho ya kitabu kile, chombo chako kitakufa haraka. Na baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba ulimwengu, akatuleta sisi katika huu ulimwengu, alituletea katalogi ya maisha, ndiyo Qur'ani. Akaleta na mwalimu wa kutufundisha katalogi hiyo, Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallam. Naam. Kwa hiyo tukifata mafundisho ya Qur'ani na tukamfuata mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad, innama bu'ithtu muallima. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Anasema innama bu'ithtu muallima, hakika mimi nimeletwa kuwa ni mwalimu, mwalimu wa katalogi ya maisha. Katalogi ya maisha ndiyo Qur'an. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum 'adhaban alima. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza, inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, inaongoza njia zilizonyooka tu, haimpotezi mtu hata siku moja. Qur'ani kila inapoongoza inaongoza njia iliyonyoka, inaongoza mambo yaliyo sawa. Wayubashiru almu'minin, na kazi nyingine ya Qur'ani ni kuwabashiria wanaoamini, anna lahum ajran kabira, kwamba wao wameandaliwa malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na hakika ya wale wasioiamini akhera. Kuna watu hawaamini akhera. Yeye anajua mtu akifa kafa tu, kama mti unavyokufa. Mti umeota, umekuwa, umetoa matunda, umenufaisha watu na wanyama, alafu baadaye unakatwa au unakufa tu wenyewe, bas finish.